The Page.
Umuhimu wa zile shanga ni nini? Zina hamasa gani kwenye mahusiano?
Tisi unaliona jicho, jicho langu unaliona, hata yule anayenitizama analiona.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Kulikoni hii mboni ikatua kiunoni kwenye kile kiuno kilichoingia ndani kama kona ya mkwajuni.
Mhm.
Mashallah, mashallah, kiuno chako teke teke chake chake.
Mhm. Mhm.
Shanga ni zatoka tangu na tangu, kabla ya ukili na ukindu, kabla ya wazungu, sufuria chungu, chini ya uungu, starehe ya jicho.
Mhm. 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 Mhm.
For instance, mimi nikianza kudate na mtu, nikipitisha mkono kidogo, bahati mbaya tunajitia kama nimekosea, nashika kiunoni, nikiona kitupu nakuwa napata shida kidogo, nisisimui.
Mm.
So nitakuja kujua kwa sababu sichukui vitu personal, lakini nitakuja kumweleza vitu ambavyo ninapenda vya kumsisimua mtu, ili uweze kumsisi kwenye mua mwanamume wako. Elewa neno kumsisi kwenye mua, hivyo huwa vinachangia sana, vinaongeza ile hali ya mimi kufanya tena na tena. Hivyo ni vitu. Kwa hiyo nikishika pale nikiona kitupu, nitakueleza ama nitakuletea uvae kwa sababu ninapenda, na zina maana nyingi na zina kazi tofauti pia, lakini brief, sababu kubwa ya shanga ni kufanya hili tendo liwe na mashiko zaidi na kuweza kuzitumia.
Mhm.
Kuna wanawake wanavaa ama unavaa ima unavaa lakini hujui jinsi ya kuzitumia, ama si wewe, hata huyu mwanamume hawezi. Mtoto kazivaa pale, unafanyaje? Zinakuwa zinapekechwa. Kuna wakati kama unakanda chapati, zinafanywaje? Zinamuongezea hashki yule mtu. Unajua ti zamani wakati wanacheza ngoma wanafunga vibwebwe.
Mhm.
Unajua kwa nini wanafunga vibwebwe? Kwa sababu kinamuongezea moto wa kukata kiuno yule mtu.
Naam. Mm.
Sasa ndio maana ya shanga.
Tulifanyaga hivyo shuleni sana, unafunga kibwebwe.
Sasa kama ulifanya ti shanga kivaa mtoto wa kike pale, na sio kila mwanamke ataka kuvaa shanga, wengine hawana viuno vya kuvaa shanga.
Mhm. Mhm.
Ukivaa pale wakati una roll, unakata ile nyonga ya kiuno kilichoingia ndani kama kona ya mkwajuni, utaona inakuwa inampa ashki kwenye nyonga hizi, inakwenda zinacheza ti zikicheza na mimi nacheza, kwa hiyo tunachezeka burudani kabisa, na baba lazima aweze kuzichezea zile shanga taratibu mno.
Mhm.
Ti nishakutana na pambano, nilipiga pambano ti mpaka zilikatika. Hatari. Kwa hiyo ila utumizi na vitu vingi ti.
Kwani ilikuwa ni ugomvi kwenye hilo pambano?
Sio ugomvi. Shanga kwa uchache zinavaliwa tatu, lakini nyingi 32 zinavaliwa. Upo nyonyo?
Mzigo huo.
Ti si mzigo. Ti usimzalili fundi wako wa mkole, si mzigo. Zina maana yake. Sasa yule ambaye azisinga na kuzichezea atakuwa na maana gani zikiwa chache?
Mi wacha tu niseme kwa kifupi, mimi kwangu ziligoma. Mimi mtoto wa Kichaga nipo, lakini si haba, lakini kwenye swala la shanga ziligoma, vikuku viligoma, cheni ziligoma.
Kuambia kwa nini ziligoma?
Zina, yani sio kwamba mi nashindwa kuzivaa au nashindwa kuzitumia. Ishu zitakatika na zitapotea bila mimi kujua zimepotea.
Ti unakosea.
Sio kwamba nitakuta hata zile chenga chenga au mimi ndo ninakata. Hapana, zinapoteaga.
Ti zivae wakati wa tendo. Usivae unakuja ofisini. Usivae unakwenda kupanda kwenye Bolt kwenye pikipiki. Zitakatika uonekane mganga wa kienyeji. Vaa chumbani.
Kwa hiyo ziwe na muda wake maalum. Jamani, watoto wa ushuani, chukueni pointi. Sio uvae uzurure nazo.
Vaa wakati wa tendo.
Wakati wa kula.
For instance, hata aina za G-string ambazo anavaa.
Yeah.
Wow. Kwa mfano mimi napenda mtu akivaa bikini zile. Lakini wengine hawezi kuvaa akatembea nao barabarani, hawezi.
Sasa hivi hazivaliki sana kawaida.
Lakini vaa kwenye pambano kwa Mkapa atoki mtu, pambano linakuwa kabambe kabisa. Hata mvua ikinyesha atoki mtu. Kwa hiyo akivaa hivyo ti mtu unamchanganya, unatuvuruga. Sisi kazini tunapitia vitu vingi ti. Kwa hiyo ukivaa vile vinanichanganya. Kuna dada mmoja alinifuata akawa ananiuliza, mwanaume wangu hawezi kurudia tena lile tendo. Namuuliza kwa nini? Akifanya tu kimoja chali. Why? Why anatudhalilisha baba? Akasema hapana. Nikadigi, kaongea na ule jamani kwamba kumbe wewe mudada hauna kitu cha ziada kinachomfanya huyo mtu aweze kukama up tena again.
Aendelee tena. Okay.
Wengi ni maselfish, akijiweka pale
Anajiwazia yeye amemaliza basi.
kamaliza, anataka huyu mwanaume amalize kila kitu, yeye amwandae yeye, afanye hivi afanye hivi.
Oh.
Baada ya hapo mimi narudi vipi kwenye tukio?
Okay. Yaani anakuwa anajikuta anafanya vitu vingi, yani kama hayuko na binadamu pale. Kwa hiyo hiyo hali haiwezi karudi tena.
Exactly.
So unasikia, unachotakiwa ni wewe pia kumtia mwenzio hamasa ili aweze kuendelea.
There is no give to receive. Yeah.
Usikae kumlalamikia bwana bebi wangu, yani hivyo anakuwa shamaliza.
Yeah.
Wewe pia unatakiwa kumpa hiyo hamasa, wewe pia unatakiwa kumpa hiyo support. Nadhani ukijitahidi hata wewe ukiacha kuongea tu na kulalamika, fanya jambo ili uone, je, ni yeye kweli anashindwa au ni nyinyi nyote mnashindwa, si ndio maana yake?
Yeah. Kabisa. Kuna jambo moja uliongea la usafi lile. Baadhi wa dada wanalalamika, wanasema wa baba hawapiti kwenye zile sehemu tofauti. Mimi hapana, wanakwenda kwa watu tu wa nje kwa sababu ya usafi.
Pale ni shida especially watoto wa 2000 pale ni shida.
Usione bwana watoto 2000.
Watoto wa 2000 ndio shida. Swala la usafi, unajua uzuri wa millennials na hao wengine wote tunajua swala la usafi, namna ya kujihandle na nini.
Yeah. Yeah.
Hawa sasa wanakurupuka tu kwenye mechi ambazo sio za kwao, alafu ndo inakuja kuwa tatizo kama hilo. Lakini na wakati mwingine pia huwa inasababishwa na maumbile, kutokujijua maumbile yako na namna ya kuyalinda na ya kuyaweka katika hali ya usafi wewe mwenyewe pia. Hiyo huwa inasababisha.
The Page. Information is life.